Kwa mito, chemichemi na maziwa ya jadi Taita kama ziwa la Kishenyi. Shughuli nyingi za kilimo cha kunyunyizia maji na idadi ya mashini za maji na ukosefu wa miti hapa ni sababu tosha ya kukauka kwa vyanzo vya maji, haya yakithibitishwa na wenyeji wa hapa Kishenyi Werugha.
Hapo zamani haikuwa hivi, ilikuwa huwezi fika hapa mahali nimekanyaga, ilikuwa kuko ni maji mpaka hapo juu.
This dam was meant for only domestic use only. Lakini as for now, hizi objectives ambazo zilikuwa zimekuwa opposite. Imekuwa sasa ni irrigation. Ukitoka hapa kupanda hivyo juu ni majenereta tupu. Du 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 hivyo.
Kwa hivyo hao waliokaa chini wakaweka hii damu walikuwa na mawazo mazuri kuliko wao wako sasa. Maanake walisema mfugo zetu zinakufa, ndio wakaweka maji ya gravity, ile haitumii mashine. Sasa hao wameweka mashine na bado hawazingatii watu wengine wasiweke, wasilime mboga hapa.
Aidha, wakulima hapa wanasema hawajashuhudia mvua kwa muda mrefu, huku kiwango cha maji kwa ziwa kikipungua kila siku.
Tangu Januari hakujanyesha, hivyo basi kumeleta shida kubwa, mashamba yamekauka. Wakati huu kama huu mwezi wa 9 ningepata mahindi kama urefu wangu.
Kitambo kile kilikuwa ni mvua ilikuwa ni mingi, hatukuwa tunapata shida, maana ng'ombe zetu zilikuwa zinakula zinapata yani chakula cha kutosha, lakini ukiangalia kwa sasa hii hamna chakula cha ng'ombe.
Kutoka hapa Kishenyi nilishuka milima na mabonde zaidi ya kilomita 150 hadi hapa Kishushe ambapo hali ni mbaya zaidi, kwani wanadamu na wanyama wanategemea ziwa la Mkuru lenye maji ya kijani kibichi.
Hau ukame nao umeleta balaa, kwa sababu baada ya maji yakishanyukauka hata mifugo yenyewe pia wanakufa. Watu hawana tegemeo tena. Kama ni ng'ombe ambao walikuwa tegemeo wauze ndio wapate posho, sasa hii haipo tena. Kama ni kondoo nao ni hivyo hivyo. Kama nini ni hivyo hivyo. Haya. Nako kurako.